Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu kwamba klabu ya Dar es Salaam Africans ndani ya msimu huu tayari wamefanya usajili wa mchezaji mmoja pekee ambaye ni Saidi Ntibanzokiza kutoka huko nchini Burundi, ambaye mpaka sasa hivi tayari amethibitisha kwamba yeye ni moja ya kiungo mshambuliaji bora. Amezidi kuwaaminisha mashabiki wa Yanga na mashabiki wa soka hapa nchini kutokana na kiwango chake ambacho ameweza kukionyesha kwenye michezo kadhaa ambayo ameweza kuicheza. Hivyo kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans imeonekana kwamba ni moja ya timu ambayo inafanya usajili wake kwa uangalifu, inafanya usajili kwa njia ya kutaka kikosi kipana, kikosi ambacho kitakuwa na ushindani. Pia tunafahamu kwamba Hersi Saidi alizungumza kwamba usajili ambao klabu ya Yanga wanataka kuufanya ni mchezaji ambaye moja kwa moja inatakiwa aingie kwenye kikosi, sio mchezaji ambaye atakuwa wa kusubiri kama ilivyo kwa upande wa Saidi Ntibanzokiza, ameingia kwenye kikosi tayari ameanza. Sasa baada ya kuenea kwa tetesi nyingi juu ya usajili wa mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga, raia wa Kongo ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu ya Angers ya Ufaransa, Ferebory Dore, anayetajwa kama pacha wa Saidi Ntibanzokiza, anatarajia kutua nchini na kujumuika na kikosi hicho tayari kwa kuanza kazi. Ndani ya klabu ya Yanga wanadaiwa kwamba kumalizana na Dore kupitia makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Saidi, ambaye tayari ameshamaliza biashara na vibali vya mchezaji huyo Ferebory Dore mwenye umri wa miaka 31 akitokea Brazzaville, Congo. Ferebory Dore hadi anaingia rada za klabu ya Yanga ni mchezaji huru, pamoja na huko nyuma kuwahi kukipiga katika klabu ya Angers ya Ufaransa. Chanzo makini kimeweza kuwa tayari Hersi amemaliza dili hilo na muda wowote kuanzia sasa ataanza kuchapa kazi. Kwa sasa kila kitu kuhusiana na mchezaji huyo kimekamilika na kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa ni muda tu wa kutambulishwa nyota huyo. Viongozi tayari wamemaliza kila kitu kuhusiana na vibali vyake na sasa ni yeye tu kujumuika na wenzake kwa ajili ya kuanza kucheza. Kauli hiyo ambayo pia iliongelewa na Hersi Saidi, lakini pia hivi karibuni Hersi Saidi pia aliweka wazi kuwa wapo kwenye mazungumzo ya mwisho na mchezaji ambaye atakuja kuingia moja kwa moja kikosini hapo, jambo ambalo sasa tayari limeanza kujidhihirisha kutokana na taarifa hizi. Ferebory Dore huenda ukawa haujamfahamu vizuri, hebu kwanza nikwambie, amecheza ndani ya klabu ya AS Konzo, lakini baadaye akajiunga na klabu ya Angers 2009 2013, baadaye mwaka 2013 akajiunga na klabu ya Petrolul Ploesti. Lakini pia amecheza ndani ya klabu ya Botev Plovdiv ya huko nchini Bulgaria, baadaye akacheza Cluj ya nchini Romania, baadaye pia akajiunga na klabu ya Clermont ya nchini Ufaransa, baadaye akajiunga na tena kwa kurejea na kwa klabu ya Botev Plovdiv ya hapo Bulgaria. Hivyo ni moja ya mchezaji ambaye ana historia kubwa, ana historia ambayo kama Saidi Ntibanzokiza historia yake jinsi ilivyo. Hivyo kwa upande wa Yanga wanazidi kuleta majembe ya kazi ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wako ambaye unafuatilia taarifa hii, Je, Felebori Dore ni mchezaji ambaye unaona kwamba Yanga watakwenda Yanga itasaidiwa zaidi na mchezaji huyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja na familia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Jembe linatua muda wowote ndani ya Yanga.